بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, tukiwa tunaangazia tauhid, fani ya tauhid katika kidato cha tatu baada ya kumaliza kidato cha kwanza na cha pili. Katika kidato cha tatu tumeangalia sifa za au dalili zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kutokana na viumbe maumbile mbalimbali. Leo tunaangalia hatua ya pili baada ya kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kutafakari ishara mbalimbali zinazotudhihirishia kuwepo kwake, ni swala zima la kutazama sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hatutazijua sifa za Mwenyezi Mungu, ni rahisi mno kutoka nje ya mstari na kujitumbukiza katika swala zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala tumezirejea katika vipindi vya tauhid kidato cha pili, lakini katika kipindi hiki cha leo tunaziangalia sifa hizi kwa mtazamo wake na msimamo wake madhubuti. Tuliona katika kipindi cha form 2 au kidato cha pili kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizobainishwa katika Qur'ani ni nyingi, lakini tuliona pia kwamba kuna sifa za Allah au majina 99 Mwenyezi Mungu aliyofahamishwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaweza kuzirejea huko. Kwa hiyo ni hatua ya pili na ya msingi kuzifahamu sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa lugha nyingine majina yake. Tukifanya hivyo, maana yake tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na vile vile kujiepusha kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika vile vitu vinavyohusiana na sifa zake. Hatua ya tatu na ya mwisho ya kuiendea imani ya kweli juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuthibitisha kuwepo kwake na kuzitambua sifa zake, ni hatua ya utendaji. Imani ya kweli ni ile ambayo inathibitishwa na matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, imani ya kweli si kwa kutamani kwa moyo tu, lakini imani ya kweli ni ile iliyothibitisha moyo na ikasadikishwa na vitendo vyema. Kwa hiyo, kwa maana hii tunaamini kwamba kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya mambo mawili ambayo ndio yatakuwa kipindi cha leo. Tutaangalia sehemu ya kwanza na kipindi kinachofuata tutaangalia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni kusimamisha tauhid, yani kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku, na sehemu ya pili ni kujiepusha na aina zote za shirki. Kwa hiyo ya kwanza ni kusimamisha tauhid, yani kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili ni kujiepusha juu ya shirki na aina zake zote. Sasa hebu tutazame juu ya tauhidi tena. Kidato cha kwanza tulitazama maana ya tauhid, kidato cha pili tukaendelea na tauhid, na kidato cha tatu leo tunaendelea tena na tauhid. Lakini hapa tunataka tuje tuangalie tauhidi katika utendaji. Kimaana ya kisheria, tauhidi maana yake ni umoja au upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika matumizi tauhid, tunapozungumzia tauhid, maana yake ni fikra au mtazamo au uelekeo wa kimapinduzi unaolenga kumkomboa mwanadamu kutokana na aina zote za utumwa. Utumwa huo ama uwe ni wa nafsi au iwe ni wanadamu wenzake, ili abakie mwanadamu huyu kuwa mtumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ambaye ni muumba wa vyote. Nasema tena kwamba kimatumizi ya tauhid, maana yake ni fikra, mtazamo na uelekeo wa kimapinduzi unaolenga kumkomboa mwanadamu kutokana na aina zote za utumwa. Utumwa tunaozungumzia hapa, ama uwe ni wa kwa nafsi yake au kwa wanadamu wenzake, ili utumwa ubakie kuwa ni wa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ambaye ni muumba wa vyote. Sasa ukitazama tauhidi kwa maana hii, maana yake zile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala tulizojifunza kidato cha pili tunaweza kuzigawanya katika mafungu matatu. Fungu la kwanza linaitwa tauhidi al-uluhiyya, yani kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, na tutafafanua. Na ya pili ni tauhid al-asma'i wa sifat, ambapo maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina na nafsi na sifa zake. Na ya tatu ni tauhidi rububiyya, ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ubwana, utawala na mamlaka yake. Sasa hebu tutazame tauhidi al-uluhiyya. Yaani nini maana ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake? Hii ni kutokana na Mungu, ni kutokana na kukana miungu mingine baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba tauhidi al-uluhiyya, upweke wa Allah katika uungu wake, maana yake ni kuacha kabisa kwamba kuna Mungu mwingine baada au pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha kwamba mwanadamu anatakiwa awe na yakini na imani thabiti kuwa Allah ni wa pekee. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya pili aya 163, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye, ambaye ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ziko aya nyingi zinazofafanua juu ya huu upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine ni katika sura ya Ikhlas kama tulivyosema, inayosema Qul huwallahu ahad, sema hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa katika kuombwa na katika kuabudiwa. Lam yalid wala yulad, Mungu huyu tunazungumzia hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hafanani na chochote kile mnachokitafakari. Kile unachokifikiri Mwenyezi Mungu hafanani nacho. Kwa hiyo hii ni sifa kwamba huyo Mungu ambaye tunasema ni tauhidi al-uluhiyya, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, maana yake ni hiyo. Usikusudie kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Usiseme ana washirika, usiseme kwamba ana mwana, usiseme kwamba amezaliwa, usiseme kwamba anafanana na kitu fulani. Huyo ndio Mungu mmoja ambaye tauhidi al-uluhiyya ukielewa vizuri hii, maana yake utajiepusha na ushirikina. Tauhidi ya pili ni tauhidi al-asma'i wa sifat, ambayo ni kumpokesha Mwenyezi Mungu katika majina na sifa zake. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kujiepusha kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ambazo si zake. Ni kweli Mwenyezi Mungu anataka kusifiwa, lakini asifiwe na zile sifa ambazo ni zake, asisifiwe kwa sifa ambazo sio za kwake, hastahiki. Lakini la pili ni kujiepusha kumsifu kiumbe kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upande mmoja usimsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo si zake, lakini upande wa pili usimsifu kiumbe kwa sifa ambazo ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, sifa ya kuumba, sifa ya kufisha, sifa ya kutokuwa na mwanzo na wala mwisho, sifa ya kujua yaliyo katika vifua vya watu na kadhalika. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Nakumbuka wakati tunasoma kwenye somo moja linaitwa chemistry, kulikuwa kuna nadharia ya Dalton, wanaita Dalton's atomic theory. Katika hizo theory za Dalton, mojawapo anasema mada au atom ina sifa kwamba can neither be created nor destroyed. Kwa lugha nyingine haina mwanzo wala mwisho. Sasa hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ukiepa maada sifa hiyo kwamba haina mwanzo wala haina mwisho, maana yake umekosea, hukujua Sifa za Mwenyezi Mungu vilivyo. Hiki ni kiumbe, mada ni kiumbe, kwa hiyo kamwe hakiwezi kuwa na sifa ya Mwenyezi Mungu. Na ukweli ukathibitika baadaye mwaka 1905 pale ambapo mwanasayansi mwingine alipovumbua nadharia nyingine inayosema kwamba kumbe maada inaweza ikawa destroyed pale unapoweza kuibadilisha, ukaiharibu, ukaibadilisha kutokana na kuwa ni kitu ikawa ni nguvu, ikawa ni energy. Na hii ikapelekea ikatengenezwa mabomu ya nuclear ambayo yalionesha hii nadharia kwamba kweli kumbe maada ina mwanzo na vile vile ina mwisho. Jingine katika tauhidi al-asmai wa sifati daima ni kumtegemea na kutarajia mwongozo na malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba unazijua vizuri sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye ana tauhidi al-asmai wa sifati mara zote humtegemea na kutarajia mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwamba huyu Mwenyezi Mungu ndiyo mlipaji. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika aya nyingi tu. Moja hapo ni sura 57 aya ya kwanza hadi ya 6, sura ya 59 aya ya 22 hadi ya 24. Sura hizi zinaelezea kwamba mwanadamu anatarajia mwongozo, anatarajia kila kitu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuzijua sifa hizi za Mwenyezi Mungu ni sehemu ya tauhidi. Tauhidi vile vile kuna tauhidi rububia ambayo ndio ya tatu, ambalo maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ubwana, utawala na mamlaka yake. Neno Rabbi ambalo ni neno la Kiarabu lina maana pana, yaani Rabbi ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayoonyesha utawala na ulezi wake juu ya viumbe. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika Qurani pale tunaposema alhamdulillahi rabbil alamin, ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbi wa viumbe wote, kwamba yeye ndio anayetawala, yeye ndio anayewalea viumbe wote, yeye ndio mlinzi, yeye Mwenyezi Mungu ndio mlezi, yeye Mwenyezi Mungu ndio mhifadhi, yeye Mwenyezi Mungu ndio mshawishaji, mstawishaji, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwangalizi wa pekee wa kila kiumbe. Na kuwa kwa kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio Bwana na mwenye utawala na mamlaka yake, maana yake unaahidi kuwa hutafuata mwongozo mwingine kutoka kwa yoyote kinyume na ule mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaelekeza kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na walio na mamlaka juu yetu, ambao ni katika yale waliokuwa yameelekezwa na Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejiepusha na kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Nini masharti kwa mujibu wa aya niliyoisoma? Ni yapi masharti ya kumtii asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake? Masharti ni mawili tu. Kwanza, wawe miongoni mwa waumini, kwa sababu aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na walio na mamlaka miongoni mwenu. Kwa hiyo sharti la kwanza, wawe ni miongoni mwa waumini wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutambua ufalme wake juu ya kila kitu. Kwa hiyo watu hawa unaowaamini hawatokuamrisha kinyume na anayoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utii wa viongozi ni pale tu watakapokuwa hawakengeuki kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakapokuwa naipa mgongo Qur'ani na kung'ang'ania batili wasitiiwe, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Sura Luqman sura 31 aya 14 na aya ya 15. Haya ndiyo masharti ya kumtii asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na katika kipindi chetu kijacho tutaangazia kinyume cha tauhid. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.